Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, tumepata nafasi ya kuzungumza na dada yetu kipenzi kutoka kwenye crew nzima ya comedian, dada yetu Mwene. Leo tuko na dada Mwene hapa na hii bwana ni kwenye birthday ya Mkojani. Tuzungumze naye dada Mwene, heshima yako.
Safi, marahaba, ujambo?
Jambo mzima.
Mimi mzima, mdogo wangu, mwanangu.
Jambo.
Kitambo sana.
Mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa kwenye birthday ya Rashida Wanjala tangu siku ile. Nijue Damwene anaishi wapi? Anaishi Bagamoyo ama anaishi Dar es Salaam?
Mimi naishi Dar, naishi Tabata.
Okay. Tabata. Kule kwa watoto wa kishua wanakokula sana basi.
Kule kule. Yaani kulikotokea Bata mimi ndo naishi kule kule.
Sawa sawa. Neno moja kwa Mkojani kutokana na hii siku yake special kabisa.
Neno mimi nasema hii ni siku yake muhimu. Mkojani meneja wangu, mshikaji wangu, rafiki yangu, nampenda sana. Mkojani ni mtu ambaye hana dharau, kila mtu anamheshimu. Yaani unavyomwona Mkojani maisha yake ndio vile vile, kila mtu anamuappreciate.
Kuna baadhi ya watu watahisi labda kutokana na kazi za Mkojani huku anakofanya kazi Mwene hatumuoni sana, labda kuna misunderstanding hapo kati, ama Mwene hayuko kwenye mkataba wa Mkojani, maana tulizoea kuna baadhi ya kazi tulikuwa uko naye pamoja, lakini sasa hivi sio sana. Unawaambia nini watu kutokana na kutokuwepo kwako kwenye kazi za Mkojani?
Mimi nawaambia watu mimi Mkojani Gang huwaga nipo. Yaani familia yangu Mkojani Gang. Alafu mimi nafanya kazi na Mkojani, nafanya kazi na White Film. Yaani kokote kwa watakaponihitaji mimi nafanya nao kazi. Yaani sisemi kwamba hapa sipo hapa. Kwa hiyo kazi yangu haipo, ndio maana siko muda mrefu. Ndio maana sijaonekana muda mrefu kwenye kazi zake kwa sababu kazi yangu haipo. Lakini ikiwepo kazi yangu waga ananipigia simu, dadangu, kesho tunatakiwa tushoot, kuna 1 2 3. Ndio hivyo, ndio maisha yetu.
Damwene ni mmoja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri kwenye comedy. Tukiangalia comedy zako watu tunazipenda na tunaendelea kuenjoy kupitia kile ambacho unatufundisha. Tuingie kwenye haya masuala ambayo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii yana takriban siku moja ama mbili kama sikosei vizuri. Hizi video za wadada ambazo huwa zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii, video za faragha. Tuanzie hapa. Kama mzazi, unahisi hawa vijana ambao wanavujisha hizi video wanakwama wapi?
Mimi najisikia vibaya kama mzazi, kama mama, kama dada, najisikia vibaya. Alafu pia video, sidhani kama kuna mtu anajirekodi video ili atupie mtandaoni. Mtu utakuta anajirekodi tu video vyake kwa starehe zake. Sema kunaweza kuharibika simu, kukatokea jambo lolote, simu akaishika mtu, akajitumia ile video. Kwa hiyo wao hawajizalilishi wao, wanazalilishwa na watu ambao wanashika simu zao. Mimi nasema wanavyofanya sio vizuri. Mimi sidhani kama mtu anaweza akajirekodi utupu wake alafu baadaye akautupia mtandaoni. Kama ni kiki, watu wana kiki mpaka kiki zinamwagika zenyewe. Basi tu inatokea. Ndio hao tunaongelea pia kibinadamu. Yule pia anofanya vile ni binadamu. Mimi mtu mzima siku naweza na mimi kwa kuta na mimi connection yangu. Kwa sababu simu za smart hizi unaweza ukajirekodi, unasema nijirekodi tu niangalie labda kwa kawaida tu, ukashangaa mambo yana trend. Mtu akashika simu yako, mtolee password niangalie kitu. Akamtolea, akaangalia, akachukua zile picha akajitumia. Mimi nawapa pole ndugu zangu, wanangu, wadogo zangu kwa haya yote yanayoendelea. Tutafanyaje sasa, ndio jambo lishakuwa hewani.
Hivi kuna umuhimu wa wewe ukiwa faragha na mtu wako kujirekodi video?
Hapana, hamna umuhimu huo.
Kuna umuhimu.
Inatokea tu. Saa nyingine wana mwanaume anaweza kukurekodi ujijui, ndugu yangu, ushavua nguo zako, uko faragha, wewe ukajua niko na mwenzangu, kwa mwenzako anajifanya anachati, anachezea simu, anakurekodi ujijui. Maana kuna wengine kabisa unaona kabisa wanarekodiwa wenyewe hawajijui. Kuna mtu kabisa mwenyewe anawahi tu kama anajirekodi, lakini kuna mwingine anajirekodi hajijui kama anarekodiwa, na iko hivyo mara nyingi. Kwa hiyo wanaume sisi wanatufedhehesha na wanatudhalilisha. Hiyo ni sio vizuri, sio kwa mwanaume tu. Hata wewe mtoto wa kike huwezi kumrekodi mwanaume, hata wewe mtoto wa kiume huwezi kumrekodi mwanamke. Unamrekodi sawa sawa, ukimdhalilisha unamdhalilisha mama yako. Mwanamke ni mama na mwanaume naye ni baba. Hiyo sio kitu kizuri.
Unahisi kwa hao ambao wanajua kabisa tunajirekodi, alafu mwisho siku inakuja kuvuja, kosa ni la nani? Kosa ni Yule ambaye alikuwa anafahamu kabisa tunajirekodi na inaweza ikatokea hizi video zikavuja, ama kosa ni la wao wote wawili?
Kosa ni la wote wawili, kwa sababu wewe mwenyewe pia unajirekodi kwa namna moja ama nyingine. Huwezi ukajirekodi kwa sababu ukijirekodi ndio hivyo, simu inaweza ikafa ghafla, mtu akaja akakuta ile hali inakuwa sio nzuri.
Kwa wote wana makosa.
Wote wana makosa na wasifanye hivyo jamani. Tunafezeshana jamani, eh? Mbona hivyo? Nani zenyewe zinatisha, afu baadaye zinakuwa kuonekana na watoto jamani. Haipendezi.
Tunawaambia nini wasanii wa muziki? Asilimia kubwa wasanii wa muziki ndio wana hizi mambo za utupu wao kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Mtanisamehe kwenye hilo, lakini wewe kama dada ambaye unafuatilia industry ya muziki lakini pia upo kwenye sanaa wa pamoja, nini ambacho unawaambia?
Nawaambia jamani, msifanye hivyo vibaya. Hata kwa Mungu pia jamani haipendezi. Kwenye jamii tuna watoto, tuna wadogo zetu, mna mama wa babu, mna kila lika, hata rafiki wako wa karibu pia akiona jambo lako kama lile anakudharau. Jamani, tusifanye hivyo, sio vizuri.
Tusifanye hivyo.
Tusifanye hivyo jamani. Maki watu sasa hivi hata mtu wa kawaida, unajua mwanamuziki akifanya kile kitu kinaenda kwa ajili gani? Kwa sababu yeye tayari ni mtu anajulikana. Sio kama mtu wa mtaani hayafanyi mambo kama haya. Kuna watu wa mtaani kibao wanafanya vitu kama vile, lakini havionekani kwa sababu yeye sio star na wala hajulikani na mtu. Lakini kwa mtu ambaye anajulikana, akifanya hata jambo, hata sasa hivi mtu aanguke, chupi taiti toboke katikati, lazima mtu atapiga picha pale katikati palipotoboka, anaanza kuparusha hewani. Jamani, kweli mambo ya kuzalishana sio vizuri, haipendezi.
Mimi nataka uzungumze kama mzazi. Watoto wanakuwa na anakuja kukuta hivi vitu ambavyo vina trendi kwa mama yake ama vilishawahi kutrendi. Ni nini wanapaswa wafanye wazazi wa sasa hivi kwa ajili ya kuwakinga watoto wao wasikutane na kashfa ambazo hizi za sasa hivi zinawakuta kama wazazi?
Ndio sasa ndo tayari ishakuwa hivyo, mtu lazima ikute, na uzuri wa mitandao unahifadhi vitu. Kwa hiyo tayari vitu vishahifadhika. Mtoto atakuja, mtoto atazalilika. Mtoto atazalilika kwa wakwe zake, watoto atazalilika kwa watu wa marafiki zake, mtu atamuingilia nani kwenye mtandao, atamuonesha mama yake picha yake, yani haipendezi. Lakini ndio hivyo tayari ishakuwa, utafanyaje sasa? Huwezi kuibadilisha. Ila kama mtu mwingine hajafanya hivyo, jamani msifanye hivyo. Watoto huja kuathiri kisaikolojia baadaye. Mtoto atakuwa anaumia, sasa hawezi kutoa. Mtoto hawezi kutoa kusema asisiekwe ile, sio kweli.
Bana, tumalizie. Kuna baadhi ya watu huwa wanataka sana kupungua, lakini Damwene tangu nianze kumjua sijawahi kumsikia kwenye hili swala. Damwene, hujawahi kufikiria kupunguza mwili wako, kutengeneza chochote labda? At least Damwene
Hapa nafikiria nizidi kidogo.
uzidi.
Hapa ndo nakaa nimepungua, sasa hivi nimepungua sana. Nimepungua, enda kanizidi kidogo. Ndio ninavyotaka. Sifikiri kupungua jamani.
Hujafikiria kabisa?
Mwili wangu haunipi tashtiti, mwili wangu unamshukuru Mwenyezi Mungu. Sina ea mara za hivi za hivi. Nashukuru naamka salama na ala salama. Namshukuru Mungu kusema la ukweli. Sifikiri swala hilo.
Kuna baadhi ya watu lakini wanatamani kupungua.
Ni wao labda mwili unawachosha, unawapa maradhi ndio maana, lakini mimi sifikiri.
Damwene anakula nini kinachomfanya abaki kwenye huo mwili yani? Asizidi sana, asipungue sana.
Mimi nakula vyakula tu vya kawaida. Nakula ugali na dagaa, ugali na maharage, wali. Yaani vyakula vyote unavyokula Tanzania na mimi ndo nakula hivyo hivyo. Si kwamba wewe unakula mapiza, hapana. Mimi vyakula hivyo hivyo. Sema je, kile chakula unakula moyo wako umetuliaje? Nakula huku nimeridhika na kile ninachokipata. Ndio maana nazidi kunenepa. Lakini ningekuwa ninakula na masononeko na masikitiko, sidhani kama ningenenepa.
Sawa, na unawaambiaje wale ambao wako tayari kupunguza miili yao kwa sababu tu ya kuonyesha shape za kwenye mitandao?
Jamani, nyinyi ambao mnapunguza miili yenu kwa ajili ya kuonyesha shepu, endeleeni kupunguza kwa sababu ndio mlivyotaka wenyewe. Mimi sifikiri hilo swala, sifikiri kwenda kutoa tumbo. Tumbo langu nalielewa tayari, nalielewa mimi mpaka bibi wangu. Tumbo langu nalielewa na mpaka bibi wangu pia nalielewa.
Kumbe Damwene yuko kwenye ndoa.
Niko na bebe eh.
Kwenye ndoa kabisa. Ndoa bado.
Wakulike na kucomment.
Damwene yuko kwenye penzi la kulike na kucomment. Ndio penzi la design gani?
Si hili penzi la wote.
Kwamba mpo wengi yani.
Sasa kama uko na mtu ambaye hujamjaoana, si mko wengi. Yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu.
Damwene, uogopi kuibiwa?
Ah, siogopi, sinajiamini na yeye anajiamini. Kwa hiyo mimi siogopi kuibiwa.
Ni mwanaume aina gani ambaye una date naye kwenye mahusiano yako?
Ni mwanaume wa kawaida, sio msanii. Ni mtu na mishemishe zake tu, anatafutia riziki zake ili mradi maisha yaende.
Na hujawahi kufikiria kudate na msanii?
Ah, hapana.
Wasanii wako wengi Damwene.
Sijawahi kufikiria kwa sababu ni watu ambao naheshimiana nao.
DM uzioni huko za wasanii?
Hapana, naheshimiana nao nikaona kama ni wadogo wadogo zangu, watu wazima kaka zangu. Kwa hiyo mimi sifikiriagi hivyo vitu kabisa.
Bwana, na mimi nataka nitafute hilo penzi la kulike na kucomment. Damwene kaniambia. Jamani, niko single. Niko single kabisa. Nilikuwa na Damwene, neno moja kwa mashabiki zako.
Neno kwa mashabiki zangu, jamani, nawapenda sana sana sana. Endeleeni kufuatilia kazi zetu. Tuna series pale Kazamoyo Azam, tuna Jua Kali DSTV kila Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, yani ipo Jua Kali inaendelea kudamshi. Jamani, fuatilieni hizo kazi zetu, mtanikuta pale. Hivyo tu, nawapenda sana, nawapenda kuliko kitu chengine.
Sawa bwana, mimi niseme asante Damwene.
Asante kipenzi changu.
Thanks for your time.